Yes, bwana Bobi Wine, Bobi Wine nadhani unamfahamu mtazamaji. Bobi Wine huyu ni mpinzani mkuu wa maeneo ya Uganda kule. Sasa kuna jambo moja ambalo limetokea na ningependa niweze kukuelezea wewe mshikaji wangu wa Umbea Media TV. Bwana Bobi Wine, baada ya uchaguzi huu kuisha, uchaguzi umeisha, lakini umeisha na vurugu, sababu wengi waliweza kupinga matokeo, sababu matokeo yalionyesha kabisa Museveni amepita, lakini wengi hawakukubaliana na matokeo haya. Na hata pia Bobi Wine mwenyewe kuna video aliweza kusema kwamba matokeo msikubaliane nayo sababu ni matokeo ambayo ni fake yale. Ile ukweli ni mimi ndio ambaye nimeshinda, ningefaa kuwa rais, lakini hapa katikati kumetokea mvurugano kiasi, ndio maana sasa hivi tunasumbuana. Sasa baada kuwa vile kukachafuka nchi nzima ikachafuka mtazamaji, ikamfanya mpaka Bobi Wine aweze kutoroka, sababu polisi walienda kwake kumkamata, lakini hawakufaulu kumkamata, bali walifaulu kumshika mpenzi wake ambaye ndio mke wake na hata familia iliyokuwa pale kwenye nyumba yake. Sasa Bobi Wine akaweza kutoroka na alikoenda hajulikani. Ndio hapa mkuu wa kijeshi ambaye ni mtoto wake Museveni akaweza kutoa amri kwa kusema kwamba anampatia Bobi Wine masaa 48 ili au aje ajisalimishe kwa polisi ama ajisalimishe kwa wanajeshi. Lakini Bobi Wine akaendelea kutia chumvi na kusema kwamba yeye hawezi kutokea kabisa na hawezi kuja kujisalimisha na atatokea tu pale ambapo yeye mwenyewe atapenda ama yeye mwenyewe akihitaji kutokelezea basi atatokelezea, lakini hawezi kabisa kutokelezea kwa amri za General Muhoozi ambaye ni mtoto wake Museveni na ndo kiongozi mkuu wa wanajeshi nchini Uganda. Sasa mambo yakawa yanazidi kupamba moto huku Bobi Wine akiendelea kuitisha usaidizi lakini hapati usaidizi wowote. Masaa 48 yakapita, yakaisha na yakapita, ambao masaa 48 mtazamaji huwa ni siku mbili zikaisha na huyu Bobi Wine hakutokelezea. Baada ya kutotokelezea, General Muhoozi akaweza kutoa amri kabisa kwa kusema kwamba Bobi Wine hatajihusisha tena na mambo ya siasa hapa nchini.